Kuhusu maelezo ya mradi, serikali imedhamiria kupunguza msongamano ndani na nje ya bandari ya Dar es Salaam kupitia utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa bandari kavu ya Kwala Ruvu. Huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni utaratibu wa kibandari duniani ambapo sasa makontena yanapokuwa yanatumika badala ya kutumia mizigo ya jumla general cargo, inachukua sehemu kubwa sana ya nafasi, bandari inakuwa ni ndogo. Mizigo inapokuwa ni moja kwa moja bila kufungwa kule kwenye makasha, basi nafasi inakuwa inatosha. Lakini dunia inapoendelea kutumia makasha, makasha yale yanachukua sehemu kubwa, kwa hiyo bandari inakuwa haitoshi. Na hivi karibuni tumeshuhudia Korea Kusini wakitengeneza makasha ambayo yakiwa matupu yanafungwa, ni collapsible, yanafungwa kama mikeka. Kwa hiyo eneo lile la kasha moja linaweza likachukuliwa na makasha 8. Kwa hiyo na sisi Tanzania tumeona bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine zinapungua sehemu. Tuko kwenye makasha 700,000, tunakwenda kwenye makasha milioni 1 katika miaka miwili. Kwa hiyo maeneo hayatoshi, lakini pia tunayo makasha mengi ambayo yanabaki katika bandari kule, na wenyewe wanachukua muda mrefu kuyachukua, mengine ni ya miradi yetu ya serikali. Kwa hiyo eneo hili ambalo ni karibu na miundombinu tuliona lijengwe. Hii bandari iko kilomita 90 kutoka Dar es Salaam kwenye njia ya reli moja kwa moja kuja hapa kwa reli, lakini ni kilomita 15 na nusu kutoka mizani ya Vigwaza kwenye barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Eneo hili tulilopo ni kwenye wilaya ya Kibaha, lakini eneo la mizani kwa sasa liko kwenye wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo barabara hii tunayoizungumzia inapita katika wilaya mbili kiutawala. Hata hivyo, ingawa reli ya TRC ndio iko karibu kuliko kingine chochote kwa sababu iko nyuma mita chache, na kwamba TRC nao wana tayari yadi upande wa pili, basi reli ya Tazara nayo iko kilomita 20 tu, na tutakapofikia hatua fulani reli hiyo nayo katika miaka miwili hii itavutwa kuja huku. Eneo lote ambalo naliona tupo lililochukuliwa na TPA ni hekta 500, na tulianza kuliendeleza eneo la hekta 120 kwa kulisafisha lote, lakini eneo ambalo umeona limezungushiwa uzio ni hekta 120, na kati ya hekta hizo 120 pia tumechukua hekta 60 ndio tuanze kuzijenga na kuzitumia. Awamu ya sasa inayokamilika imechukua karibu eneo la hekta 15 kama nitakavyoeleza. Kwa hiyo tumekuwa tukienda kwa awamu, kwanza kuchukua eneo, lakini kuendeleza kwa utaratibu. Kwa hiyo mpango wetu tuliokuwa nao tangu awali, kama utakavyoona nyuma ya bandari kavu kule, ilikuwa linafanana vile, ni vichaka na mapori, ulikuwa huwezi kuona hata mita 5 mbele. Kwa hiyo tulianza kwa kazi ya kusafisha mapori hayo kama sehemu ya awamu ya kwanza ya mradi, kwa sababu tumetumia awamu mbili. Lakini baada ya hapo tulijenga matabaka ya changarawe ambayo baada ya pale yalituwezesha sasa tuweze kupima, kwa sababu ilikuwa huwezi kuingia kichakani na kupima. Sehemu ya tatu ya awamu ya kwanza ilikuwa ni kupima eneo hilo, na sehemu ya nne ya awamu ya kwanza ilikuwa kuanza ujenzi wa reli kutoka kwenye stesheni ya Kwala kuanza kuja mpaka mlangoni. Hiyo awamu ilikamilika. Awamu ya pili ni ujenzi wa hizo hekta 15 ambazo tunataka kuzitumia kwa sasa hivi, ambapo tulinyanyua tuta na kujenga sakafu ngumu ya zege kwa ajili ya kupokelea makasha, na baadaye tukajenga hizi reli njia tano unazoziona, ikiwa ni njia kuu ya katikati, lakini njia ya kwanza na ya pili kushoto mwa njia kuu, na njia ya tatu na ya nne ambazo ziko kulia mwa njia kuu. Baadaye tumeendelea na ujenzi wa miundombinu ya huduma ambayo ni pamoja na maji, umeme, simu na miundombinu mingine kama ya zimamoto, ya CCTV kamera na mawasiliano mengine. Awamu ya tatu ambayo inakuja itakuwa ya ujenzi wa barabara, lakini pia na kujenga majengo ya kudumu mengi tu, kwa sababu itakuwa ni kambi kubwa, na eneo la kuegesha maroli ambayo yanasubiri kuingia ndani. Tunatambua kwamba mkoa ikisaidiana na wilaya upande wa Pwani na Kibaha watajenga eneo kubwa zaidi kwa ajili ya maroli yanayokaa zaidi ya wiki moja. Lakini pia tunatambua kwamba wawekezaji binafsi Watakuja kujenga maeneo yao, kwa sababu mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha lakini na wilaya ya Bagamoyo wanaandaa maeneo ambayo watawagawia watu wanaotaka kuweka zile maroli yao 100 200 ambayo ni kambi yao, lakini sisi tutakuwa na maegesho kwa yale magari yanayosubiri kuingia siku mbili tatu ambayo yanaingia kwenye zamu. Katika kutekeleza huo mpango sasa ambao nimesimulia Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza kazi hii Februari 2017 na katika awamu mbili hizo nilizozisema. Mkandarasi katika awamu zote mpaka sasa ni Suma JKT kama alivyojitambulisha, ambaye alipewa mkataba huo wote hadi sasa wa shilingi bilioni 46 milioni 960 laki 8 na 90,140, kwa takriban bilioni 47. Ndio maana awamu ya pili ya sasa inayoendelea yenye hizi hekta 15, yeye mwenyewe amesema kati ya hizo ameshalipwa takriban bilioni 10. Kwa hiyo kazi inaendelea. Sasa kwenye awamu ya kwanza kama tulivyoeleza, ilihusisha maandalizi ya awali mpaka ujenzi wa ukuta. Haya ilikuwa kati ya Februari 17 hadi Desemba 17. Kwa ufupi tunaweza kusema mwaka 2017 ulitumika kwa ajili ya awamu ya kwanza, na hii ilifuatiwa na ujenzi wa ukuta ambao ulijengwa kuanzia Machi 2018 mpaka Septemba 2018. Huu ukuta unaoona ulijengwa kipindi hicho. Gharama kwa ajili ya maandalizi ya awali yote ambayo ni pamoja na maandalizi ya kuleta vifaa, ujenzi wa kambi, mambo ya bima, dhamana na kuleta wafanyakazi na kujenga kila kitu, lakini upimaji na kusafisha eneo la hekta 120 kwa kukata miti na vichaka vyote na kuvitoa eneo la mradi, lakini kukwangua na kuondoa udongo wa juu wote ambao ule wa kilimo wa mboji ambao sentimita 15 ziliondolewa kwenye eneo lote la hekta karibu 120, lakini kusawazisha ardhi sehemu zote zenye mabonde na kuzijaza kifusi na kushindilia sentimita 60, na mwisho kabisa kuweka changarawe ambayo ni ya kiwango cha juu cha G25 ambayo ilikuwa inatoka umbali wa kilomita 20. Hizi zote na changarawe hiyo kujengwa kwa sentimita 15 kwenye eneo lote la hekta 60, zote hizi zilikuwa awamu ya kwanza zilizotumia karibu bilioni 8.3 katika kipindi hicho. Ukuta pekee ambao na kilomita 2.96, yani karibu nukta tatu, umechukua shilingi bilioni 1.2. Hiyo ndiyo ilikuwa awamu ya kwanza, imekamilika kwa 100%. Kwa hiyo mkandarasi alishalipwa kwenye awamu ya kwanza hizi karibu bilioni 9.4 alishapata. Tukaanza utekelezaji wa awamu ya pili. Kama nilivyosema, Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya pili ilianza baada ya michoro ya matumizi ya eneo land use plan ndani ya hekta 60 kutayarishwa. Hata hivyo, michoro hiyo kidogo ilichelewa kuanza, na hivyo ujenzi wa awamu ya pili ulianza kwenye eneo hili la hekta 15 mwezi Desemba 2018. Kwa hiyo baada ya ukuta kujengwa 2018 hadi Septemba, basi tulipata hiyo michoro na Desemba 2018 tuliingia awamu ya pili. Awamu ya pili peke yake kati ya zile bilioni 46 yenyewe imechukua bilioni 36.671 ambayo ndio awamu inayoendelea. Awamu hii inahusisha nini? Kwanza kabisa ni mkandarasi alitakiwa kuongeza mitambo, kuongeza wataalamu na kusafirisha mitambo hiyo na kutoa huduma za wahandisi washauri. Lakini kwa sababu alikuwa ameshakamilisha ile eneo la changarawe na muda mrefu umepita, yalikuwa yamekwisha ota majani, hivyo alisafisha akatifua changarawe ile kina kifupi, na baadaye akajaza changarawe nyingine sentimita 50 mbali na ile ambayo awali ilikuwa imeshajazwa. Kwa hiyo tuta wakati huo likanyanyuliwa karibu kwa mita nzima kwa wakati huo, na hiyo ilikuwa kwenye eneo la hekta 5.5 ambalo kimsingi ni kwa ajili ya kuhudumia makasha. Ndiyo maana utaona hapa tulipo pako juu na kule kwingine ni pembeni, Hapa pamenyanyuliwa kwa tabaka la sentimita 50 kwenye awamu ya pili. Lakini awamu hiyo ya pili pia tumenyanyua tabaka linalofuata la sentimita 42 kwa kutumia udongo ambao umechanganywa na cement, kitaalamu tunaita C2, ambao ni cemented gravel C2. Alafu juu ya hizo sentimita 42 ambazo sasa ni 92, tumeweza kunyanyua tena sentimita 30 kwa kutumia kokoto CRR, crushed stone rock. Kwa hiyo ukiongeza pale tayari una mita karibu 1.2. Baada ya pale ndo tumeweka tabaka la zege la wastani wa sentimita 40. Kwa hiyo tuna karibu nusu mita ya zege. Na baada ya pale tutaweka matofali, yako maeneo tutakayoweka matofali magumu kwa ajili ya kuweka container, lakini pia kuzunguka eneo hili kwa ajili ya kusimamia na kuongoza maji na mafuriko ambayo yako kwenye eneo hili, tumeweza kujenga mitaro ya kilomita 2.621. Kwa hiyo karibu kilomita 2.7 ni urefu wa mitaro mikubwa iliyowekewa zege. Tunajenga pia visima viwili vya maji ambayo yatasaidia kwenye shughuli mbalimbali. Tuko katika hatua za upimaji pamoja na maji ambayo tumeweza, tunashukuru wananchi, tumeweza kupata maji kutoka kwenye kijiji cha Kwala kwenye bomba la inchi 3. Tutakuwa na visima hivyo viwili, lakini kwa ajili ya matumizi ya kudumu katika awamu inayokuja tutachukua maji Ruvu. Tumeshawasiliana tayari na DAWASA kusudi tuweze kupata maji ya kutosha, kwa sababu katika siku zitakazokuja tutakuwa na watu wengi sana. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa minara miwili ya taa mikubwa mirefu sana ambayo kwa kawaida hutumika kwenye vituo vya reli na bandarini, na minara mingine 21 ya taa lakini itakayokuwa pia na kamera. Tuna nyumba tatu za kisasa za kudumu ambazo sasa zinakamilika. Unaweza ukaziona upande wako wa kushoto nyuma, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hizo zitakuwa tayari kutumika ndani ya wiki 2 zijazo. Zimeshakamilika na tunaweka miundombinu ya ndani. Tuna miundombinu ya umeme, taa za ulinzi na kuzunguka eneo lote la bandari, itafanyika kwenye kuta. Tuna miundombinu ya mawasiliano, ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na mifumo ya tehama, kamera, redio za usalama, zimamoto na kuzuia mionzi kwa maana ya upimaji wa mionzi, lakini ikiwa ni pamoja na scanners ambazo tunaita midaki kwa Kiswahili cha sasa zitakazokuwa zinapima container. Lakini miundombinu yote ya zimamoto na pampu zake pamoja na maji taka yote ni sehemu ya hii awamu ya pili ambayo mkandarasi amekubali hapa kwamba anataraji mwishoni mwa mwezi Juni amalize, tumkague na kukabidhi mwezi wa Julai. Mapitio ya usanifu yote yamekamilika chini ya huyo mhandisi ambaye anasimamia, Mhandisi Consultants Company Limited, ambaye yeye alianza kazi Novemba mwaka jana 2019. Mkataba wake utakamilika Agosti mwaka huu, kazi zitakapokuwa zimekwisha za awamu hii ya pili, lakini atakuwa na kipindi cha uangalizi cha mwaka mmoja mpaka Agosti 2021. Yeye gharama ya mradi wake ni shilingi milioni 804 laki 417,800. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi hiyo ndiyo kazi ambayo iko awamu ya pili, lakini tukijua kwamba tutakuwa na wadau wengi tutakaoanza nao kazi rasmi mwezi wa 7, tumeweza kujenga kwa kutumia wataalamu wa TPA. Ziko nyumba za makontena kwa nyuma pale ambazo zina vyumba 18, yaani ni makasha 18 yenye vyumba. Maeneo mengine yatakuwa ni ya kulala na mengine ya ofisi, lakini tuna vyumba vingine 10 kule mbele vya makontena. Kwa hiyo tuna vyumba 28, vile 10 vitatumika kwa ajili ya kulala na ofisi za muda za ulinzi na usalama wa makasha. Kazi yote kwa upande wa awamu ya pili peke yake imefikia asilimia takriban 50 na tumeweza kufanya malipo ambayo mkandarasi amezungumzia kwa wote akiwemo na wasimamizi ya asilimia 30 sawa na bilioni 11 na elfu milioni 29 403,373.
Kwa ajili akiwemo mkandarasi bilioni hizo 10 na pamoja na wasimamizi na Biko. Kama alivyosema mkandarasi, hatukuweza kukamilisha mkataba mwezi wa 9 mwaka jana tulivyokuwa tumepanga kwa sababu mbalimbali zilizogawanyika katika makundi yote matatu. Kwanza nimesema katika kuchora michoro ile Biko kidogo hakuweza kuwahi, michoro ile ilichelewa na mengine wakati mwingine ilibidi tuifanyie marekebisho. Kwa hiyo kidogo hilo lilituvuta nyuma karibu miezi 6, lakini mkandarasi Suma JKT pia wakati fulani alikuwa na upungufu wa kuleta wataalamu na mitambo ya ujenzi kulingana na mahitaji. Ilifikia wakati kwa kweli ilibidi tubadilishe. Tunawashukuru viongozi waliopo sasa, mkuu wa Suma JKT. Tulibadilisha management kwa maana ya msimamizi mkuu, na sasa hivi tunao ambao wanakwenda kwa kasi inayostahili. Lakini tumekuwa tukiathiriwa na mvua baada ya michoro kuchelewa, kwa sababu barabara kama tulivyoona wote tumekuja kwa viberenge vya treni, barabara ambayo inatakiwa kuleta simenti imekuwa nzito kidogo. Tumejaribu kutafuta ije kwa treni, mpaka sasa tunaendelea kushirikiana na makampuni ya simenti. Zile gharama zinakuwa kubwa kidogo, kwa sababu unabidi ulete maroli kwenye eneo la treni ndio ulete treni. Sasa ile intermodal upande wa maroli kwa mjini inakuwa gharama kuliko roli likija moja kwa moja lenyewe. Roli likija moja kwa moja ile mifuko 600 kwenye semi trailer ni sawa na 800,000, ambao mfuko mmoja unakuwa shilingi 1333. Lakini ukichanganya lile roli hilo hilo likaleta pale Ilala kwenye treni linatoza 500,000. Sasa unakuta pale pale Dar es Salaam na 500,000. Kwa hiyo ukiunganisha na treni inakuwa expensive. Tumejaribu kutafuta maroli mengi, kampuni kubwa, bado tuna changamoto kidogo. Lakini pia kwa upande wa TPA, hata sisi tulikuwa na wataalamu wetu ambao hawakufanya kazi yao sawa sawa, na wengine ilibidi kuwaondoa na kubadilisha ili tuweze kwenda mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kueleza awamu hizo mbili, nieleze shukrani zangu kwa shirika la reli TRC ambalo mwezi Agosti 2017 wakati tukianza usafishaji nao tuliingia makubaliano kwa ajili ya kutengeneza mchepuko wa reli au reli siding yenye urefu wa kilomita 1.3 kutoka stesheni ile ya Kwala kuingia hapa kwenye bandari kavu. Kazi ya kuchimba eneo la kupitisha reli hiyo ilianza wakati huo mwezi Agosti 2017, ikifuatiwa baada ya kusafisha, ikifuatiwa sasa na kuanza kuweka tuta la reli, na hilo lilikamilika Septemba 2017. Baada ya pale na wenyewe walikuja tukaungana nao kundani kuweka hii sakafu ngumu, kwa sababu kama unavyoziona hizi reli kwa juu zimekaa juu ya zege. Kwa hiyo unaweka awamu ya kwanza ya zege, reli zinakaa, ndio na mimina ile ambayo inakuwa revu. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa pamoja. Hii mistari mitano unayoiona ya reli, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo uko mstari mkuu wa katikati na mistari miwili kila upande, kila mmoja una mita 500. Na tumekusudia awamu ya kwanza tuanze kazi, lakini katika awamu ya pili kule mbele tutakuja kuiunganisha kwa pamoja, kusudi kama kichwa kimekuja kikivuta, kikishapanga yale mabehewa kiweze kwenda kule mbele, kirudi kwa laini nyingine. Kwa hiyo kule tutakuwa na kisambusa au pembe tatu kwa ajili hiyo, na reli hii itakuwa ndiyo itakayotumika mita gauge kuchukua makasha kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Reli itakayochukua makasha hayo kwenda bara au katika nchi za jirani ni ile reli ya standard gauge. Kwa hiyo kutoka kwenye yadi ya TRC iliyo kule mbele jirani, tutapata laini nyingine za standard gauge ambazo na zenyewe zitaishia kwa kisambusa, na reli hizo kwa kutumia zilichi steka na TT tutakazokuwa nazo, itakuwa tunahamisha mzigo kutoka kwenye reli hii tunakwenda kwenye reli ile, basi mzigo unaondoka kwa standard gauge. Kwa hiyo kwa upande ule wa kule magharibi tutakuwa na standard gauge, na upande wa mashariki tutakuwa na meter gauge ambayo tumeiona. Upande wa reli wanaendelea kukamilisha sasa ujenzi wa mitaro na uwekaji wa kokoto, lakini kwa sehemu kubwa karibu wanakamilisha. Nilisema wakati ule, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa kuongea na mkuu wa mkoa, tulimwahidi Mheshimiwa Waziri kushirikiana na uongozi wa eneo hili ili masuala ya kuhifadhi ile slope, ile mikingamo ambayo tunaitengeneza, tuweze kuwapa kandarasi wenyeji kijijini wachukue mashine ya majani yetu ya asili badala ya mifumo ya majani tunayotumia Ya mkandarasi kutoka nje kwa mbegu, basi waweze kupata hizo ajira na waweze kuyalinda. Na ushauri huo TPA tumewapa pia shirika la reli, nadhani kwa sehemu wanaotumia, kwa sababu namna hiyo wananchi wataipenda reli, watakuwa ndio wanaotumika hata kupunguza majani. Kwa upande sasa wa barabara, maana hiyo ni reli tumezungumzia, Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara inayotoka kule Vigwaza ambayo inachepukia pale kwenye Mzani, nimesema na kilomita 15.5. Awamu ya kwanza wa kuipandisha baada ya maroli mazito kuipitia, kwa kweli imeharibika sana. Ilikuwa ikitengenezwa vizuri mwanzo, wakati tunajenga ilikuwa nzuri sana, ilikuwa inatengenezwa vizuri na halmashauri za wilaya ambao sasa zinafanya hivyo kupitia TARURA, lakini mzigo wa maroli umekuwa mkubwa, si sahihi kuachia mzigo huo. Ndio maana Mheshimiwa Waziri alikubali barabara hiyo akaigawia isimamiwe kitaifa na TANROADS wakisaidiana na TPA. Kwa hiyo sasa hivi TANROADS wameanza mchakato wa kumnunua mkandarasi ili awamu ya kwanza ya kuipandisha hadhi, kwa maana ya kujenga makaravati yote na miundombinu ya maji, ukiacha madaraja makubwa, ikamilike ifikapo mwezi wa 7 kwa mkandarasi huyo, ili mwezi wa 7 tukianza rasmi basi iweze kutumika. Tutaichonga kwa awamu, lakini ujenzi huo utakuwa ndio uandaaji wa kitako kwa ajili ya ujenzi unaofuata kwa kiwango cha zege. Tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri ameidhinisha kwamba ijengwe kwa kiwango cha zege kwa sababu Tanzania inayo simenti ya kutosha, inazo kokoto, inao mchanga. Kwa hiyo tunataka barabara hiyo karibu kwa 100% itumie maunzi au vifaa vya ujenzi vinavyotoka ndani ya nchi ili kukuza uchumi wetu, badala ya rami ambayo kwa sehemu kubwa inakuwa ni ya kuagiza. Kwa hiyo nadhani litakapokamilika kwa utaratibu wa barabara tutakuwa tunaweza tukaanza rasmi Julai. Hata hivyo mwezi wa 5, mwezi wa 6 tutaendelea kuyaleta makasha hayo ili tutakapoanza rasmi tayari tuwe na makasha ya kutosha. Mengi ya haya makasha ni yale ambayo hayahitajiki kwa mara moja kwa sasa, ambayo wahusika wanaendelea kutafuta fedha za kuyagomboa. Jambo jingine karibu na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendesha hii bandari kavu kwa kushirikiana na sekta binafsi kama ilivyo sera ya taifa. Sekta binafsi hapa tunazungumzia wale mawakala wa shehena, clearing and forwarding agencies na shipping agencies, lakini tunaongelea pia na wasafirishaji wanaomiliki maroli, lakini zaidi sana wenzetu wanaotusaidia kama nyongeza au extension ya kutunza shehena, wale wa ICD. Sera ya sasa ni kwamba ICD zote nchini baadaye ziwe ndani ya maeneo ya serikali waliopewa na TPA, wao wasaidie kuendesha. Kwa hiyo maeneo unayoyaona wazi kule mbele kwenda mpaka hilo eneo la hekta 60 nyingine, tutaweka siding za reli ili baadhi ya mizigo ile inayotoka Dar es Salaam ikiwa moja kwa moja ni ya kupeleka ICD, ICD zenyewe ziwe humu humu. Kwa tutakuwa na eneo la TPA moja kwa moja kwa ile ya direct, tutakuwa na eneo la ICD moja kwa moja. Na tumesema kwamba TPA kwa kibali cha bodi ya wakurugenzi na wizara na serikali kwa ujumla, tunaomba tujenge sisi zile nyumba na ofisi zao, wao watakuja na mitambo na kupanga, kusudi kama utekelezaji unakuwa sio sahihi, basi wao wanafungasha mitambo yao wanaondoka, lakini lile eneo linakuwa ni la kwetu pamoja. Tukiwaachia wajenge, tutaingia kidogo utaratibu mgumu sana wa mikataba, kwa sababu maana yake utakuwa inabidi utoe hati ndani ya hati. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, nirudie kwa kusema utekelezaji umekaribia takriban asilimia 70 kama alivyosema mkandarasi, na jumla ya fedha iliyolipwa kwa kazi yote mpaka sasa ni bilioni 20.5 sawa na karibu asilimia 45. Aidha, kama utakavyoona leo majaribio yakihusisha treni ya kwanza inayoleta makasha 11 ya futi 20 na 9 ya futi 40 ikiwa na mabehewa 20 ya makasha hayo imepangwa uipokee leo, pamoja na reli ambazo zitaendelea kuleta makasha hayo, tukisubiri huduma rasmi Julai 2020 baada ya kila kitu kukamilika, ikiwa pamoja na miundombinu yote.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.